ومن شر حاسد إذا حسد.
Allahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Watuhifadhi pamoja na familia yake, umjalie baraka katika maisha yake na familia yake. E Mwenyezi Mungu, muepushe na matatizo katika uongozi wake, umjalie, umpe uthabiti kwa ajili ya kuongoza kaunti hii. Jalia pamoja na mawaziri wake pamoja na wale
Toka.
Nataka sasa tuanze kujiandaa kwa shughuli ya kuchinja, na hapa Khwisero tumeleta ng'ombe 8 ambayo itachinjwa, na pia tumeleta mchele kilo 800. Kwa hivyo nawatakia kila laheri, na jambo ambalo ningependa kusisitiza, tufanye kazi kwa pamoja. Mambo ya siasa tulimaliza mwaka wa 2022, hivi sasa ni wakati wa maendeleo. Na mimi nimekuwa nikitembea kila mahali nikiambia wanakakamega ya kwamba ifikapo mwaka wa 2027 lazima tujipange sawasawa ili tuwe kwa serikali. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tuko na kura nyingi sana, lakini la kushangaza, baada ya kila kura zikipigwa, baada ya miaka 5 unakuta tunapangwa. Sisi kama wanakakamega tumesema this time round we are not born to be the opposition. Lazima tuwe kwa serikali ili tulete maendeleo ambayo itasaidia watu wetu. Juzi tulikuwa na rais kule Korea, tumeongea naye mambo ya maendeleo ya Kakamega County, na jambo ambalo tulikuzia pakubwa ni hospitali yetu ya level 6 ambayo serikali kuu kuanzia mwezi wa 7 itaendeleza hospitali hiyo alafu ikamilike, na tunaenda kupatia vijana wetu kazi karibu vijana 3,000 kule Kakamega. Takbir! Mambo ya Bukhungu International Stadium pia rais amekubali kuweka pesa pale shilingi bilioni 3 ambazo pia zitasaidia kukamilisha uwanja huo ili ifikapo mwaka wa 2027 Kakamega County, Bungoma na mkoa wa Magharibi itakuwa iko tayari kuandaa michuano ya African Cup of Nations. Na hiyo itasaidia pakubwa uchumi wetu, na ndio hiyo tunafuatilizia kwa sababu serikali kuu lazima pia ile ushuru ambayo tunatoa tupate maendeleo hapo. Mambo ya basari, tumeleta basari kwa shule zetu, tuliongeza kutoka shilingi milioni 2 hadi milioni 4 kwa wote. Ukiangalia mambo ya barabara nimeshughulika, nimetembea pia Kakamega mzima kuangalia vile wakulima wetu wanatumia mbolea, na najua mwaka huu mazao ambayo tutapata kutoka kwa mbolea ambayo tulipatiana itakuwa maradufu, kwa sababu najua wakulima wetu ambao walitumia mbolea haswa akina mama, nawashukuru sana. Ifikapo mwezi wa 10 itakuwa tunavuna mahindi kwa wingi, na hiyo ndio jinsi ya kufukuza njaa Kakamega County. Sio mambo na propaganda. Najua kulikuwa na watu wengine kazi yao ni kueneza uvumi ya kwamba mbolea ni gushi. Hivi sasa mahindi nawiri, wamenyamaza, hawana la kusema. Najua ukisema uongo kila wakati, inafika wakati ambapo hauna la kuambia watu. Mimi nitakuwa mstari wa mbele nikiungana na viongozi MCAs wengi wa hapa, akiwemo acting MCA wa Kisa East ambaye ni dada anaitwa nani? Hadija. Najua unasahau jina yako. Hadija. Ya dada Hadija, yeye atakuwa anashikilia kule Kisa East, na najua tukishirikiana kwa pamoja tutaleta maendeleo hapa, na mambo ambayo kiongozi wa Kina mama ameomba hapa, nitatuma First Lady. Najua mko na shughuli yenu ya tawasul ambayo atakuja kuleta hiyo labda mali umeomba ya viti na hema. Ingawaje sisi tunafanya maendeleo ambayo ni makubwa sana. Unajua mambo ya mahema hiyo tumeachia watu wa Muscat Movement. Sisi tunafanya maendeleo ambayo ni ya juu, lakini kwa sababu mmefanya ile special request, nitatuma First Lady ili akuje afanikishe ombi hilo.
Mama, ukipewa usisonge mbali, maana kuna nyama ambayo pia gavana atapeana kwa sababu ni sikukuu ya kuchinja. Namuona kiongozi wa wamama anatabasamu wakati gavana anampatia mchele. Takbir! Gavana anaamua kumuongeza tena kipimo cha pili. Takbir! Asante. Kumbuka shughuli kama hii imeweza kufanywa na gavana kaunti nzima, na hii ni ishara tu kwamba masjidi yetu Nur imepata nafasi ya kuwakilisha misikiti mingine yote ili tumpe pia muda gavana kwenda kufanya shughuli za kiserikali.
Kwa majina ni Fatma Manya. Nashukuru siku ya leo ni siku ya Eid al-Adha ambayo Mwenyezi Mungu ameihalalisha na akaiweka kulingana na vile imeandikwa kwa Quran, ambapo Mtume Ibrahim alipewa sadaka kwa kuchinja, na siku ya leo tunaadhimisha hiyo siku, na tuko na furaha kukutana na gavana wetu ambaye amekuja katika msikiti wa Khwisero kwa kujalia kila Muislamu na kila mwenye ako karibu at least kujisikia kusherekea nasi ili siku ya leo.
Wananchi waliosalia, niombe turudi pale nje, maanake gavana pia ana shughuli nyingi sana kwa ajili ya wananchi wa kaunti ya Kakamega. Ni maonyesho tu ambayo gavana amefanya, waliosalia tupange laini pale nje. Tampisha huyo ili tupate picha kusonga.
Mwenyezi Mungu ambariki.
Angalia picha ile ilikuwa ni display tu, alikuwa akituonyesha
Nashukuru Mungu vile alikuja gavana kwa msikiti yetu kutupatia msaada yetu siku ya leo. Majina naitwa Hadija Auma.
hii haswa Mheshimiwa SPA Fernandes Barasa tunayemuita siku kama na hii.
Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya Idi kama ya leo, gavana wetu kuchukua sufra ya kuja kututembelea na kutujali, kwa sababu Mungu aliandika akisema ya kwamba mkono unaotoa nao unabarikiwa.
Sheikh Mustafa yupo hapa kuongoza shughuli yenyewe kamili ya ukarimu alivyokarimu na mwenye ihsan kwa ndugu zetu wa Islam kwa ajili ya kupeana vyakula vitakavyoandamana na sherehe ya leo ya kuchinja katika kalenda yetu, kutangamana
Asanteni sana.
Nimeshukuru gavana wetu alikuja kutujulisha kusherekea kwetu na kuswali nami pamoja.
na watu wenye dini mbalimbali pasipo kuzingatia aina ya dini. Asante sana gavana. Sasa wananchi tuliosalia twende pale nje kwa ajili ya kupokea kile ambacho gavana ameweza kutuandalia.
Nimemshukuru sana, aendelee kukutembelea na sisi tuendelee kumshukuru. Mungu akuwe mwenye kumwezesha na akuwe anakufikisha siku zote. Sasa siku mwenye anakosa kitu ya kusherekea, Mungu alisema mwenye hako nayo hakuwa anapea mwingine. Ukichinja, ukitoa ng'ombe inachinjwa inakawa kila mmoja mmoja, hata yeye asherekee, akuwe pamoja na mwenye ana, hata akuwe pamoja na mwenye anayo.
Sikukuu hii ya leo
Yusufu Ongea Munga. Siku ya leo nafurahi kukutana na Waislamu. Nimepewa mchele, wanasema niende nipewe nyama.
kufanya pamoja
Wassalamu alaikum. Mimi naitwa Ramadhani Wanao Ng'ale.
pamoja na ndugu wa Islam kufanikisha miradi mbalimbali katika serikali ya kaunti ya Kakamega, na vile vile pia ametukumbusha kuhusu ahadi aliyokuwa ametoa awali wakati wa kampeni kwamba kwa sasa ni wazi kwa kudhihirisha, ukiangalia baraza lake la mawaziri wapo viongozi mbalimbali ambao kweli aliweza kuwapatia nafasi ya kuwahudumia wananchi wa kaunti yetu tukufu 037 Kakamega, wakiongozwa na waziri wetu wa ardhi, mipangilio ya miji na mashamba, Waziri Daktari Mariam Barasa, na vile vile pia waziri ama afisa mkuu masuala
Kwa siku ya leo ya Idi, nimefurahia gavana wetu Barasa kuweza kufika kwa masjid yetu ya Khwisero kuweza kupea Idi ya kusherekea kwa siku yetu ya kuchinja. Tumeona roho yake ni roho safi ya kusaidiana na Waislamu. Amewezewa kupea sisi ng'ombe 8 na kilo 80 za mchele, na sisi wenyewe tunajivunia uongozi wake kwa sababu anatambua Waislamu kama watu wazuri kwa jamii yake ya uongozi wa Kakamega. Na mimi nikiwa hapa hivi kwa binafsi nimeona anaweza kufanya Waislamu wakazalia watu wa kukua vizuri kwa upande wa Kakamega.
ya usafishaji pamoja na maji
Mimi upande wa Kakamega naona gavana ni gavana wa kwanza kukuwa mtu wa kutambua dini ya Kiislamu na kukula nao pamoja.
Bi Mariam, ambaye pia ni mmoja kati ya ndugu wa Kiislamu wanaohudumu katika serikali ya kaunti ya Kakamega chini ya gavana wetu mstahiki Fernandes Barasa.
Sasa kwa upande mwingine sina lawama na yeye, sina shaka na yeye. Wasalamu alaikum wa alaikum wa barakatuh.